Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua na kunipa maelekezo kwamba lazima tushuke huku chini kuja kusema na wananchi ninyi mliopo Ruvu Darajani. Sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali yenu wananchi wa Tanzania, mkiwemo wananchi wa kata hii ya Ruvu. Na ndugu zangu wa kata ya Ruvu, kwenye kata yenu hii kuna kijiji kinaitwa Ruvu Darajani. Kipo hakipo? Kijiji chenu hiki cha Ruvu Darajani na penyewe tulipata fursa ya kuingia kwenye mjadala wa baraza la mawaziri tarehe 23 Septemba 2019, na baraza la mawaziri likatoa maelekezo ambayo yalikuja kutakiwa kutekelezwa hapa, na maelekezo hayo yaliletwa hapa na kamati ya mawaziri 8, kamati ambayo waziri wa ardhi ndiye mwenyekiti wake. Kwa hiyo niwathibitishie taarifa hiyo nilipatiwa, na hivi ninavyozungumza tunaanza vikao vya bunge siku ya Jumanne tarehe 30, na siku ya Alhamis tumepanga kikao cha kamati ile ya mawaziri 8, na jambo lenu niwathibitishie litaingia kwenye mjadala na tutalijadili kuweza kulifanyia maamuzi. Tukienda kukaa kwenye vikao vya kamati ya mawaziri 8, tunaenda kufanya maamuzi ambayo yatalenga maslahi mapana ya taifa letu, lakini maelekezo ya Rais ni kwamba wakati wote wananchi wasitengenezewe mazingira ya kuishi kwenye taharuki. Na taharuki, ndugu zangu, sio jambo jema. Nachoweza kuwaahidi, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kwamba zoezi hili la kata ya Ruvu lifanyike haraka ili tuweze kuleta kauli ambayo itawasaidia wananchi kujua kabisa mustakabali ya maisha yao. Wananchi wa kata hii waendelee kufanya shughuli zile ambazo haziathiri yale maelekezo ya kutoongeza maeneo ya mashamba na kutoongeza maimarisho yakiwemo nyumba za kudumu, ili pale serikali itakapofanya maamuzi yake yafanyike bila kuwa na athari kubwa kwa pande zote mbili. Lakini maamuzi yoyote yatakayofanywa na serikali hayatakuwa maamuzi yoyote yatayokwenda kumuumiza mtu wa kata hii ya Ruvu. Kwa hilo naomba nilieleze wazi kabisa kwa niaba ya serikali kwamba tukisema hapo wanakuja wataalamu, lazima wananchi wafahamu na viongozi wafahamu, ili waweze kupata haya mawazo ya wananchi na yale wanafanya wataalamu vile vile ni vyema wananchi na wenyewe wakayafahamu. Inawezekana wananchi hawa sio wataalamu wa kusoma vipimo vya nukta nundu, lakini basi waonyeshwe hii ndio GPS na hapa leo tunachukua vipimo vya nukta nundu. Basi mtu hata kama basi kusoma hajui, si picha ataona. Ili siku tukija hapa tuseme nani alikuwepo siku wataalamu wanakuja, anyoshe mkono. Nani aliona anachokisoma? Sasa mimi nilikiona, sikuelewa anachokisoma, lakini mimi nifanya nini? Nilikiona. Hii itatusaidia kwa sababu uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni uongozi shirikishi. Mama huyu anaongoza nchi yetu kwa busara ya hali ya juu. Juzi mliona pale Dar es Salaam. Zamani mtu akisema anataka kuandamana, mliona kwamba atakatazwa, wenzetu wa polisi watamshika shati, lakini safari hii mambo hayo tena hayapo. Mtaambiwa nataka kuandamana, andamana tuone. Sisi wote hapa ni viongozi wa kisiasa. Huu mkutano hapa sijui wa kijiji au kitongoji. Kulikuwa na maandamano hapa ya kitaifa yamefanyika, watu wachache kuliko kwa mkutano haka tulichoko hapa. Hawa mkuona? Hawa mkuona? Nani hakuona? Maana magari yalishakuwa mengi kuliko watu. Basi siku imeisha, tarehe 20 na ngapi walipanga? 24 imepita, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Ndio uongozi wa Dr. Samia Suluhu